Looks like, yeah.
Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Limited Dr. SK Macharia kwenye mkao na wanahabari hapa Nairobi amekosoa sehemu hii ya uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu siku ya Jumatatu na iliyosomwa na Jaji Mohammed Ibrahim.
The licensing of Citizen Radio and Television appeared to be conditional upon political cooperation between its owners and the ruling party, KANU. When it was not forthcoming or assured, the operator was switched off the air and the equipment vandalized. This court takes judicial notice of the corruption, cronyism, and state patronage that attended the licensing of frequencies for radio and TV broadcasting.
Sehemu hii ya uamuzi inaelezea kuwa ufisadi na kujipendekeza kwa wamiliki wa vyombo vya habari kwa viongozi serikalini kulichangia kutolewa kwa leseni za kupeperusha matangazo ya redio na runinga miaka 1990. Mapendeleo haya yalitolewa na chama kilichokuwa kikitawala cha KANU kilichodaiwa kuhusika katika utoaji wa leseni ya kituo cha Citizen Radio na televisheni mwaka 1997 kutokana na ushirikiano wa wasimamizi wake na chama tawala. Na kuwa ushirikiano ulipokosa kuwepo, mitambo ya Royal Media Services iliharibiwa. Dr. Macharia anasema hii inatafsiriwa kuwa kampuni ya Royal Media Services Limited ilijipatia leseni kwa njia isiyo halali ambao si ukweli.
The viewers and listeners of Citizen Television and Radio understood that that part of the judgment to mean that Royal Media Services Limited obtained its licenses corruptly, made a corrupt bargain which it broke and suffered for that breach of the corrupt bargain, and further that today it carries on its business in a corrupt manner. As I will show below, the truth is far from that.
Dr. Macharia aliyekuwa ameandamana na wakili wa kampuni ya Royal Media Services Limited Njenga Njehia alifafanua utaratibu uliofuatwa na kampuni hii tangu ilipotuma maombi ya kupewa leseni ya upeperushaji wa matangazo ya redio na runinga tarehe 5 mwezi Mei mwaka 1993 hadi Mahakama Kuu ilipoagiza kutolewa kwa leseni hiyo mwaka 1997. Sehemu ya taarifa yake inaelezea kuwa Royal Media Services Limited ilipata leseni yake ya redio na runinga Aprili mwaka 1997 kutokana na uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa tarehe 8 Agosti mwaka 1995 kuhusiana na kesi nambari 1030 ya mwaka 1993 iliyohusisha Royal Media Services Limited dhidi ya mwanasheria mkuu na uamuzi mwingine wa tarehe 14 Mei mwaka 1996 ulioagiza kuwa waziri wa habari wakati huo Johnston Makau na mwanasheria mkuu Amos Wako watumike kifungo cha miezi 6 kwa kukiuka uamuzi wa mahakama.
On 5th January 1995, Royal Media Services Limited filed an application for leave to institute an application for committal to jail of Honorable Johnston Makau for contempt of court. That application was heard by Honorable Justice Githinji of the High Court and allowed.
Dr. Macharia amesema kuwa anasubiri ushauri wa mawakili wa kampuni hii kujua hatua itakayofuatia na kuwa Royal Media Services Limited imeghadhabishwa na dhana iliyotolewa na Jaji Mohammed Ibrahim ya kimakosa, kwani inaonyesha kuwa kampuni hii ilipata leseni kwa njia ya kiufisadi. Si ukweli, kwani Royal Media Services inazingatia katiba, sheria, demokrasia, uwazi na uadilifu. Mahakama ya Juu ilitoa uamuzi siku ya Jumatatu na kutaka Wizara ya Habari na Mawasiliano, Tume ya Mawasiliano na wamiliki wa vituo vya habari vya Royal Media Services Limited, Nation Media Group na Standard Group kushauriana na kuafikiana kuhusu utaratibu wa uhamisho wa upeperushaji wa matangazo kutoka mfumo wa sasa hadi wa dijitali. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.